Kwa sababu mimi naamini kwenye kauli hii hapa, na hii ni kauli ilikuwa ni ya baba wa taifa. Anasema vijana ni nguvu kazi ya taifa katika kulilinda, kulijenga na kulitetea. Kulilinda, kulijenga na kulitetea. Sio siri. Ameongea Mheshimiwa Masare 2015, vijana kama tunafanya kupiga sijui mtihani kusahihisha, tunapata 5% ya 100. Nilizunguka mikoa 16 nchi nzima kufanya kampeni za usiku na mchana, za majukwaa, za vikao vya ndani vya wapi, mpaka Mbeya kwa Sugu kule nilienda. Vijana wa CCM usiku wanamwombea kura Sugu. Alafu hao hao Magufuli kashinda 5% ya mikopo. Mlishiriki kwenye kutafuta ushindi? Tuambiane ukweli. Mishipa ilikuwa inatoka huku, vijana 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 vijana. Alafu nyie ndo mnapewa makambi, nyie ndo mnapigiwa kelele, kwa sababu ndo tuko wengi katika nchi hii. Lakini bado na mimi naongea kwa sababu mimi ni mbunge wa vijana na sio hewa, nafanya kazi na vijana. Hey, unajisifia mwenyewe tu. Kwa hiyo mimi naomba basi diwani wamewatetea, inaonekana vijana wa Manyoni wako tofauti. Basi naomba vijana wa Manyoni muwe mfano kwa vijana wengine. CCM oye! Na mfano wenyewe tunaenda serikali za mitaa, vijiji vile, mumheshimishe kauli ya mwenyekiti. Kasema vinaelea elea na hana jeshi zaidi yenu nyie, si ndio jamani? Muhakikishe tunashinda kwa kishindo. CCM oye! Lakini vile vile jamani, mimi ni mdada msichana, viongozi tuko hapa mbele. Sijui ni tamaduni zetu, mila na desturi, malezi au dini zetu. Mimi Muislamu kwa dini, kwa imani, lakini mimi nahisi hata kwenye dini yangu mimi mwanamke amepewa nguvu kubwa sana, na ndio maana ana sura kabisa kwenye lakini hata hivyo tunaambiwa kwa imani yetu wote sisi ni wana wa Adamu. Mwanzo wetu ni kwamba alivyoumbwa Adamu alienda, lakini akamshindwa. Aliomba msaada ubavuni kwake Hawa akatoka. Lakini isitoshe Adamu huyo alikatazwa kula tunda. Wakati Hawa hayupo aliweza kutokula lile tunda. Alivyokuja Hawa alikula jala. Na mwenye nguvu nani? Hawa. CCM oye! Lakini sasa tumekuwa na dhana kila tukiwaza vijana vijana tunaenda tu kwa wavulana. Tunasahau kama tuna wasichana. Maana hata mimi mwenyewe nilikuwa nikifanya. Waheshimiwa wabunge tukiwaza sana tunawaza mabodaboda kina kaka. Tukija kwenye michezo tunang'ang'ana na football kina kaka. Tunasahau kuna rede, kuna netball, tunavisahau. Sasa pigeni hata vigelegele nyewe naongelea basi. Kwa hiyo mimi naomba hata mnapotoa mikopo ya 4%, angalieni kikundi kimekuja kina wasichana na maka sio vijana tu, watu na ndevu zao tu na misauti mizito. Mimi kuna sehemu nilizuia mikopo kutolewa. Tuliunda mradi pale Dodoma Jiji kipindi kile ambacho tulikuwa tuna pressure Mheshimiwa Rais alivyosema kwamba asisikie upungufu wa madawati. Walitoa tenda kwa vikundi vya pale ndani ya kipindi hicho bado jiji halmashauri manispaa, kwamba wawezeshe vijana wa pale ndio watengeneze yale madawati. Ilikuwa kikundi kimoja kina watu 15. Kila kikundi hamna binti. Nikamwambia sasa sisi ambao tunasimamia hebu tujiongeze. Ndio maana nikatanguliza labda mila, desturi, malezi, makuzi ndio yanafanya tufunikwe. Ina maana pale kwenye kutengeneza dawati hata kupiga polish hatuwezi. Hata kuranda mbao hatuwezi jamani. Hii nikamwambia hapana, wasipewe.
Kila kikundi kama ni watu 15, 7 wawe wa kike, 8 wa kiume. Kona sisi tuangalie. Na hapa tunapiga kelele wanawake jeshi kubwa, bila kulea hawa mabinti tutafeli chama mbele. CCM oye! Sisi tuna uwezo wa kurubuni hata tukiona jitu alieleweki huyu, hii kura yake hatuipati. Dada anamrubuni, anaficha kichinjio, mambo yanaendelea.